Bado tunazidi kugusa kimichezo katika mkoa wa Kilimanjaro. Nipo maeneo ya Mbuyuni Mbuyuni huku, mambo ni bam bam, mambo ni mazuri kweli kweli. Nazidi kukujuza yale yote ya kimichezo. Jina langu ni Tobias Kisima, nipo na mashabiki mbalimbali wa soka la Tanzania, lakini nje pia Tanzania, tukiweza kugusa mambo mbalimbali ya kimichezo. Niko na Father hapa, atakwenda kujitambulisha moja kwa moja tuweze kumfahamu vizuri zaidi. Father, heshima yako kwanza.
Si kwema kabisa.
Pengine ningeweza kufahamu unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Hamaton Msaki, ni mshabiki. Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Sawa, Mwananchi wamekuwa ni wa moto kweli kweli kwa sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba wanashusha vyuma. Wameshaweza kushusha vyuma kadhaa.
Yeah.
Kwa hivi vyuma ambavyo unavyoona kwa wakati huu hapa, pengine inaweza kutuashiria kwamba inaweza ikawa ni mara tano mfululizo, kwa sababu tunaona wameshaweza kuchukua mara nne mfululizo. Hii inaashiria kwamba ni mara tano mfululizo au ni pengine ligi inaweza ikaanza ikawa na utofauti zaidi?
Sasa hivi sisi hatuwazi kwenye ligi ya ndani. Sasa hivi tunawaza kimataifa zaidi.
Ndio.
Tuko klabu bingwa, kwa hiyo lengo letu sisi kama sio kuishia robo finali, angalau tuishie nusu. Kwenye swala la klabu bingwa, lakini sio ligi.
Ndio.
Ligi huku wala hatuwazi. Hapana.
Pengine kitu gani ambacho kinaweza kuwafanya kwamba msiweze kuwaza ligi kuu? Angali ligi kuu ndo miongoni mwa vitu ambavyo pia wanavitegemea katika ligi kuu soka Tanzania bara, tofauti na nje, kwa sababu nje kuna kuwepo na hatua za awali za kuishia katika hatua labda ya makundi, hatua ya robo finali. Kwa nini unaona kikosi cha Yanga wanaweza kuwaza mbali zaidi na tofauti ligi kuu soka Tanzania bara?
Unajua hata kama tusingesajili, kila mtu anajua kwamba Yanga ina kikosi kipana. Kwamba kwa kikosi kile kile sisi tulikuwa tuna uwezo wa kufika mbali sana. Kwenye ligi tungeweza kuchukua mara ya 5 mfululizo na klabu bingwa tuseme tu ilitokea bahati mbaya, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kufika mbali sana. Kwa hiyo tulichokifanya hapa sisi sio kuanza kujenga upya, isipokuwa tuliziba tu maeneo machache basi, lakini kikosi bado kiko imara sana.
Ni maeneo gani ambayo ni machache yakiweza ambayo ya kuziba ambayo unaona yana utofauti sana kwenye kikosi cha Yanga?
Ni kuhusu kiungo mshambuliaji. Tulikuwa tuna kiungo wetu hapa ambaye ni Khalid Aucho, lakini tumeshapata mbadala wake pale. Pamoja na kwamba tulikuwa tuna mchezaji ambaye alikuwa anaweza kumudu namba hiyo, lakini ili kwa ajili ya kuimarisha kile kikosi tumeweza kuleta mbadala wake, tumeweza kuleta beki pamoja na mshambuliaji.
Sawa, pamoja na mshambulia.
Kwa hiyo kuanzia ushambuliaji, beki na kiungo tumeongeza nguvu pale. Kwa hiyo ndio kama ninavyokuambia kwamba hata tusingeongeza wale ambao waliokuwepo basi bado walikuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa na kufika mbali sana kimataifa.
Sawa, unaona wapi watani? Maana nao pia wameweza kushusha vyuma. Pengine takuwa mfululizo tena mara nne kwa sababu walianza wao wakafuata Yanga, sasa hivi vipi?
Na unajua hata msimu iliyoisha walisema kwamba tumeleta vifaa sasa hivi hapa mtani, kwa kweli atakoma. Sema kwamba hapa mtani kwamba wachezaji wake ni wazee, tumeleta vijana wa umri mdogo, lakini wewe mwenyewe uliona ni kwamba kama ni wazee lakini walikimbiza. Hata kwa mfano kama hii dabi ya mwisho hii, uliona jinsi tulicheza mpira mkubwa.
Ndio.
Yaani mtani hakuamini kwamba alikuwa anacheza na Yanga, aliona kama anacheza na Barcelona au Man City. Kwa sababu tulicheza mpira mkubwa kwa kweli.
Watu wanasema kwamba walikuwa hawajajiandaa kutokana na mchezo ulikuwepo hujaweza kutambulishwa rasmi kwa upande wao. Ndio maana pia akaweza kutokuweza kufanya vizuri. Pengine kwako unaona hili ni sahihi au sio?
Sio sahihi. Kwa sababu gani? Hiyo ni lugha tu ya kujitetea, kwa sababu ligi ilikuwa inaendelea. Kilichokuwa kimeahirishwa ni dabi tu, lakini game zingine zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kucheza game ni sehemu ya mazoezi. Achana na yale mazoezi pia ya kawaida ya kambini, lakini unapocheza zile ligi nyingine ni kwamba ni mazoezi mojawapo. Kwa hiyo hiyo ni sababu tu za kujitetea, lakini yani kimsingi hao watani hawatuwezi, na hata washabiki wao wanajua wamelalamika sana kwamba bana, sisi kwanza tulikataa tusicheze, lakini mmelazimisha, angalia tunakuja kudhalilika mara ya ngapi mfululizo hii.
Ndio. Mara ya tano. Pengine tunaweza tukashuhudia mambo ambayo ni mazuri.
Na ni mara ya 4, sio mara ya 3. Ni mara ya 4.
Mara nne mmeweza kuchukua tayari mara tano.
Sasa hivi labda itakuwa mara ya 5.
Labda pengine unaona wapi Yanga sasa kuelekea msimu ujao?
Mara ya 5 ndio. Yeah. Yanga ni ya moto kama ninavyokuambia kwamba msimu unaokuja kwenye ligi sisi hatuwazi, ni uhakika.
Ndio.
Lakini tunawaza zaidi klabu bingwa. Tunahitaji kufika mbali ya pale tulikoishia.
Sawa, nikushukuru sana. Niko na ndugu yangu hapa mwingine pia taweza kujitambulisha vyema kabisa.
Asante.
Ndugu yangu, tunakupata kama nani?
Mimi naitwa Elias Maguli Fundi.
Ndio.
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Kindaki kindaki sana.
Kindaki ndaki kabisa. Tunaona Zimbwe Junior ameweza kuingia katika kikosi cha Yanga. Wengi wakisema kwamba wazee wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga. Kwako wewe ulivyoisikia kama hiyo, umeisikia vipi? Na angalia ameweza kufanya vizuri katika michuano ya CHAN Taifa Stars.
Mimi kwanza inabidi kwanza nicheke kwanza. Pale Yanga, pale ukizungumzia klabu Yanga Africans. Pale Yanga Mohamed Mseso mzee. Pale namba anapata, anacheza mpira.
Ndio.
Kaja nyumbani. Anataka anakuja maana anakuja kubeba makombe. Ndio. Kaja kubeba kombe.
Kwa hiyo kaja kuchukua kombe.
Kubeba makombe. Alikuwa wale walikuwa beba makombe, kaja kufuata makombe nyumbani. Beki wa chani ule. Nikupenda muheshimu sana, muite beki wa chani.
Sawa, pengine ni kitu gani ambacho unaona Yanga kikiongezwa kitaweza kusababisha pia kuweza kuongeza nguvu kabisa na kuhakikisha kwamba anajichukulia ushindi?
Mimi naongea kama mimi naongelea kiungo wakati. Kama tunazungumzia kumwachia Aucho. Ila mimi kwa sasa hivi ninavyoongea football, hauwezi sema ule mchezaji mzuri. Ligi yetu ngumu. Hauwezi jua kama ligi yetu ataperform. Sisi wetu macho tu.
Kwa hiyo unaona pale kwenye kiungo nafasi ina tatizo.
Mimi bado sijaona. Yaani mimi ninavyoona naona bado sijaona kuziba pengo la Aucho bado mpaka ligi ianze.
Sawa, pengine ungekuwa kama kocha wa Young Africans, ni nini ungeweza kukifanya katika kikosi cha Yanga pale?
Kwanza mimi kama kocha wa Young Africans ningefanya pale kuna mengi sana. Kwanza pale kuna wachezaji wengi wazuri, watoto wadogo wako wazuri pale. Kumzungumzia pale wachezaji wadogo wako wengi wazuri, na bado tunafanya usajili wa watoto wadogo wazuri. Pale Yanga mimi nachoona, mimi nataka kiungo wakati mzoefu na ligi yetu mzuri.
Ndio. Kiungo wakati mzuri. Sawa, yapi maoni yako sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara kiujumla kuelekea msimu ujao?
Sisi kiukweli ligi kikweli sisi hapa Young Africans ligi yetu tushaizoea. Hakuna kutupinga. Sisi tuna yaani sisi malengo yetu kwenda mbele kimataifa.
Ndio.
Ligi hapa tushaizoea. Wachezaji wetu tuna wachezaji wazoefu wazuri wengi sana. Kina Clement wapo. Washaizoea ligi yetu, ndio.
Sawa sawa, moja kwa moja tungeweza kumpatia kipaza yule kule. Ni shabiki kindakindaki wa Simba bila shaka.
Yeah.
Watani wameweza kumwiba Mohamed Hussein Zimbwe Junior, moja kati ya mabeki ambao walikuwa wanatarajiwa na kupendwa sana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kama shabiki, limekuwa ni pengo kwako au umeweza kuchukulia ni swala la kawaida? Angali wengi wameweza kuumia kuhusiana na hili.
Mimi ninachokijua ni kwamba hakuna mchezaji anaweza kuwa kwenye klabu kwa milele.
Ndio.
Lazima kuna wakati ataondoka, na wachezaji wote walio kwenye klabu kuna siku wataondoka. Kwa hiyo ilifika wakati wake akaondoka, na wengine nao wataondoka hivyo hivyo.
Sawa,
Kwa hiyo sioni kama kuna pengo lolote.
Simba wana mtindo kusema kwamba wanajenga timu, wanajenga timu. Kwako mpaka kufikia sasa hivi mara nne mfululizo umeweza kukosa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine msimu ujao tutarajie kipi?
Sidhani kama sasa hivi bado tunaendelea kujenga, ila tunaboresha. Kwa sababu hata ubingwa tulioupoteza msimu huu uliopita ni kwamba ni mistake ndogo.
Ndio.
Umeona eh? Ni kwamba yani ukiona ligi ambayo imefika wakati tumeachana pointi moja, anayeongoza ligi na anayefuatia nafasi ya pili, uone kwamba tayari aliyoko nyuma yuko bora. Umeona eh?
Ndio.
Hata mechi ya mwisho ni uzembe tu. Ubingwa tunaweza tukuchukua kwenye mechi ya mwisho.
Ni uzembe wa aina gani ambao uliweza kufanyika?
Ni uzembe tu wa timu, kwa sababu unaona maandalizi ya timu hayakuwepo.
Ndio.
Timu ilikuwa haina mpango wa kucheza finali ile mechi, umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo na maandalizi walikuwa hawajafanya. Hawajafanya mazoezi, hawajafanya maandalizi. Viongozi walikuwa wametulia tu, hawajui kama kuna mechi inakuja, wakatulia. Kwa hiyo mara ya mwisho nakumbuka ile siku kabla masaa kadhaa au siku moja ile ndo anatoa taarifa kwamba watacheza. Nina maana kwamba walikuwa hawajajipanga, ni kama walikurupuka.
Tarehe tunakumbuka ilipangwa, pengine walikurupuka kinamna gani? Kwa sababu tarehe ilikuwa imesha.
Simba walikuwa nahisi kwenye mgomo, walikuwa wanagoma kucheza.
Pengine ni kipi ambacho unaona kilikuwa ni mgomo sana sana kwa mechi ile?
Hapo sasa kwenye kusema hapo kwamba ni kitu gani kilichosababisha hapo, hapo viongozi ndo wanajua.
Wengine walikuwa wanahusisha swala la pesa pia. Pengine ilikuwa ni swala la fedha au pengine ilikuwepo kwa sababu ya kutoweza kuweza kukimbia kwa sababu wasiwasi.
Kwa taarifa ambazo
Wanasema mashabiki wa Simba ni miongoni mwa watu wenye wachezaji wa Simba walikuwa na wasiwasi pamoja na viongozi wa kuweza kucheza kwa ajili ya kufunga.
hapana.
Taarifa ambazo tulizipata za chini zinasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanadai posho. Na mmoja wapo ni yule ambaye aliaga wa kwanza.
Ndio.
Nafikiri unamfahamu.
Ndio.
Wa pili ni huyu aliyeipa timu thank you. Huyu ambaye unasema ni beki wetu tegemezi.
Ndio, ni tegemezi.
Huyo ni wa pili na wengine. Umeona? Kwa hiyo hao wakaondoka. Na inasemekana kwanza hao ndo walikuwa wanasababisha wenzao kufanya nini? Kucheza chini ya kiwango. Mechi za mwisho nafikiri umeziona.
Ndio.
Watu walikuwa wanacheza chini ya kiwango. Dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10, ya 15, ya 20 watu wanacheza vizuri. Inapofika kipindi cha pili, wanarudi. Wanakuwa kama wamewekewa mawe kwenye miguu. Nafikiri unafikiri ulikuwa unaona.
Yeah.
Ina maana kwamba wanapofika vyumbani kule wanaambiana kipindi cha pili tufanyeje? Tucheze chini ya kiwango. Na ndio maana unaona wapinzani wetu wengi walikuwa wanacheza na sisi, wanafika mahali kipindi cha pili wanakuwa kama vile wao ndo wanatuzidi. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo unaona hii issue ya kutokuchukua ubingwa msimu uliopita inasababishwa na wachezaji wenyewe.
Sasa wachezaji wenyewe na angali pia wanatarajia ushindi.
Sio mara ya nne mzee.
Kwa nini mara nne mfululizo?
Mara nne mfululizo.
Pengine unaweza kusema ni kipindi cha pili waweze kufanya vibaya kwa ajili angali
Walikuwa wanagoma.
Yaani iko hivi.
wanahitaji mataji.
Mlikuwa mnagoma kipindi cha
Yaani iko hivi. Ile kipindi cha mara tatu mfululizo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Timu ilikuwa chini ya kiwango. Tunakubaliana hilo vizuri.
Ilikuwa ndio chini ya kiwango.
Baada ya hapo timu ikavunja wachezaji wengi wakaondoka. Na baada ya hapo tulisema ikitokea tukachukua ubingwa ni bahati. Kwa sababu tayari timu,
Wewe sema unaogopa bwana.
nisikilize, timu imejengwa. Yaani ni mpya, yaani tuseme asilimia kubwa ya kikosi ni wachezaji wapya. Huwezi kusema hii timu inaenda kuchukua nao ubingwa hata saa moja. Hata siku moja. Hata kama ni wewe nyumba ambayo imejengwa leo haijakauka, huwezi kuingia kule ndani ukakaa. Yaani lazima usubiri ikauke.
Mbona mashabiki walikuwa wanalia?
Sasa wale wachezaji ndio wanasema, lakini sio wachezaji. Mshabiki anaongea kwa sababu, nisikilize.
Washabiki walikuwa wanasema sisi tulikuwa tutaki mcheze hii game, mmelazimisha kwa sababu gani?
Ya, wachezaji sikiliza kwanza.
Tukasema Yanga hamwawezi bana.
Ngoja nikwambie. Mashabiki huwa tuna taratibu za kuongea. Lakini wanaoenda kucheza ni nani? Ni wachezaji.
Lakini sisi tukubaliane tu kwamba bado mko chini ya kiwango, hamuiwezi Yanga.
Huwa sisi tunaongea.
Tunawambia tunachukua sita, mtani wetu atuambie kitu.
Bado. Uwezo ukaniambia usikiliza. Uwezo ukaniambia tuko chini ya kiwango alafu tumecheza finali. Nisikilize kwanza. Tumecheza finali ya shirikisho. Sawa?
Ndio.
Tumecheza ligi kuu mechi ya mwisho tumepishana pointi 1 na Yanga.
Ndio.
Alafu mtu anakuambia yuko chini ya kiwango.
Tukizungumzia tuseme labda ubora katika kikosi cha Simba na Yanga, tuzungumzie kwenye ubora. Wewe ni shabiki wa Simba. Ubora wa kikosi cha Simba tunauona na ubora wa kikosi cha Yanga tunauona. Simba waliweza pia kufanya vizuri mpaka kuweza kuamua kwa mechi ya mwisho. Pengine uone kama kulikuwa na kautofauti cha sintofahamu ambazo ni ndogo, ndio maana kuweza kuchukua kombe. Angali ilikuwa kama fainali na ilikuwa ni ligi la point tu.
Ndio.
Jambo la kwanza. Kuna maswali, kuna majibu mawili.
Ndio, la kwanza.
Jambo la kwanza. Issue ya kwanza ambayo nilitangulia kusema hapo awali ni kwamba wachezaji walikuwa wanacheza kwa mgomo. Jambo la pili, unaposema kwenye ubora wa vikosi, tukizungumza kimpira football, Yanga wana uzoefu mkubwa kwa sababu wachezaji wao wote ni wazoefu wakubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba tuna uwezo.
Simba, lakini Simba pia haina watu wazoefu pia.
Sikiliza, kuna uwezo alafu kuna uzoefu.
Uwezo wetu ni mkubwa. Uwezo wa wananchi ni mkubwa, si ndio?
Wewe mzee sikiliza, kuna uzoefu alafu kuna nini?
Na uwezo.
Kuna uwezo, kuna uzoefu. Sasa wale ni wazoefu.
Kati ya uwezo na
Hawa kwetu wana uwezo ila bado hawajapata ule muunganiko vizuri.
Ndio.
Alafu asilimia kubwa kikosi ni kipya
Muunganiko kwenye nini?
kwa wachezaji. Unajua kuna ile kutengeneza timu, unajua timu ni muunganiko.
Ndio kujenga timu hiyo, kujenga timu.
Unajua unaweza ukawa na wachezaji, ukawa na wachezaji wengi lakini hujapata timu bado.
Ndio.
Ikawa una wachezaji lakini una timu. Huo ndio muunganiko. Ili iwe timu lazima kuna muunganiko.
Kwa hiyo nataka kusema pia kwa msimu ambao unafuata pia tuseme kwamba pia kuna kujenga timu kwa sababu wako ambao wameshushwa ambao ni wapya kuweza kucheza mchezo msimu ujao.
Sasa hivi tunaboresha.
Tunaona thank you nyingi za kina Okejepha.
Kuna maeneo, ngoja nikwambie.
Mkuu, ukijenga gorofa leo ikafika juu, ukaja ukaibomoa Disemba, mwaka kesho ukaijenga tena ikafika juu ukabomoa.
Kuna maeneo
Mwaka kesho kutwa tena ukabomoa. Hiyo ni kama unacheza na simenti. Na niseme tu kwamba bana, wamwambie huyu, wamueleze huyu bosi wao aache ubabaishaji, asajili wachezaji. Hii biashara kusajili kwa maneno waache.
hivyo ngoja kwanza nikwambie.
Umeona hapa hizi siku mbili hapa kuna story.
Ya Elie Mpanzu. Wenzao wameshawahi Misri kambini kule, yeye bado anarandaranda huku, anapiga simu hapatikani, wanafanya hivi. Sasa na yeye pia hebu muulize ni mgomo au kuna shida gani hapo?
Aisee mzee, Mpanzu yuko kikosini sasa hivi.
Hebu muulize bwana. Ndio sasa, lakini baada
Nisikilize. Kwa sababu ngoja nikwambie mzee, mheshimiwa, ngoja nikwambie.
Sawa, Mpanzu ameweza kuwasili, ndio ameweza kuwasili. Ameweza kuwasili.
ilikuwa ni nini shida?
Tuliwahi kuwaambia hivi. Nyie wote mnaosema kwamba Mpanzu apokee simu hayupo, nyie ndo mtakaotoa taarifa kwamba yuko wapi? Yuko Misri. Umesikia?
Mpanzu ndio ameshaweza kuwasili Misri, yeah.
Ashafika na ashakabidhiwa jezi, yuko mazoezini. Umesikia? Kwa hiyo hayo ni maneno yao.
Ndio.
Sisi Mpanzu ni wa kwetu na huyo Jonathan Sowah ni wa kwetu, na kinachowauma zaidi ni hicho.
Ndugu yangu hapa kuna kitu ambacho aliweza kukitamka.
Nisikilize.
Embu kitu gani ambacho unataka kukizungumza?
Brother, mimi nataka kuambie Simba tulivyocheza shirikisho msimu ulioisha, walisema kombe la loser. Wasiojua.
Wasiojua.
Wasiojua. Sisi tukasema kombe la Tukaja ligi tukachukua ligi.
La loser.
Tukachukua kama sikosei tukachukua ngao. Tukaja tukachukua makombe Hasa raundi hii wanashika nafasi ya pili.
Yote.
Wanachukua gani?
Sawa, ndugu yangu, embu jibu hilo swali kwamba anasema kwamba kombe la shirikisho mlikuwa mnasema ni kombe la loser. Vipi kuhusiana na msimu ujao?
Msimu ujao tuko klabu bingwa bro.
Klabu bingwa, tushuhudie kuweza kufika katika hatua gani?
Klabu bingwa. Na tumesajili vitu. Tumesajili wachezaji wa kwenda klabu bingwa na tufike. Hatua tulionao sasa hivi ni kwenda robo finali. Hilo ni la kwanza.
Ndio.
Kwa mtoto akizaliwa siku zote hawezi kutembea kabla hajafanyaje? Hajakaa. Yaani uwezo ukasema safari hii Simba tunaenda nusu finali na kati hatujafika wapi? Hatujafika robo. Tunachokifuata sasa hivi ni kwamba tunatakiwa tuvuke hatua ya makundi, tucheze robo kwenda nusu. Umesikia? Kwa hiyo cha msingi huko kwenye luzo kwa kuzungumzia si hatupo huko sasa hivi. Tuko klabu bingwa, tuko wote.
Kimataifa, klabu bingwa.
Sasa sisi tunataka tujue kati ya Simba na Yanga ni nani ambaye ni mwenye uzoefu wa mechi za kimataifa. Tunataka tujuane kwa hilo msimu huu, na wanajua wenyewe kwamba ubora wetu sisi tumebebwa kwa sababu ya hizo mechi za kimataifa.
Ndugu
Wanaelewa, sio kwamba hawajui.
Labda
Mkuu, mimi labda niseme hivi. Ndugu yangu hapa amesema lile kombe la shirikisho waliita kwamba ni la watu waliofeli. Si ndio?
Ndio.
Sisi pia, lakini ile ni kimataifa pia, si ndio?
Ndio.
Mwaka juzi tulicheza hapo tukafika fainali na ni nusura tu namna hii kombe lirudi hapa.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Tofauti ya wao walipigwa nje ndani. Sisi hapa ni kanuni tu ndio ilituondoa, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu walishinda mechi ya kwanza, sisi tukashinda mechi ya pili. Lakini tatizo ni kwamba wao walishinda kwa kiwango gani? Walipata magoli mawili ugenini, sisi tukapata moja ugenini. Kwa hiyo sasa lile goli moja likawapa advantage, si ndio? Ya kuchukua ya kunani. Lakini vinginevyo, ngoja kwanza mzee tulia. Vinginevyo kama ni kimataifa wote tunajua.
Ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
Wewe utajua miaka 4 iliyopita Yanga tulikuwa tunacheza mpira katika hali ya mazingira magumu, mpaka kocha baada ya mechi kumalizika anatoa pochi, anawapa wachezaji nauli ya kurudi wapi, si ndio?
Nyumbani.
Lakini tulishika nafasi ya pili, hatujawahi sisi kushika nafasi ya tatu. Lakini hao wenzetu ambao walishika nafasi ya tatu hapa karudi shirikisho.
Sawa, alikuwa na la kukujuza, hebu tuweze kulifahamu ni lipi hilo.
Mimi nazungumzia pale anaposema kwamba yeye ni mzoefu kwenye mechi za kimataifa. Yeye ana historia kwamba Simba alishacheza nusu finali klabu bingwa.
Ndio.
Sawa eh? Na alishacheza finali pia. Hii si finali yetu ya ngapi? Ya pili.
Ndio.
Kama anabisha aseme. Umesikia? Hii ni ya pili tumecheza sisi.
Ndio.
Na anaposema kwamba yeye ilikuwa kidogo hivi achukue, mimi siye kuonaga kitu ambacho mtu anasema bado kidogo alafu hujakichukua.
Ni kanuni.
Sawa, mashabiki wa Yanga wengi wanasema kwamba watani ilikuwa ni kama kuvunja rekodi kwa sababu wao waliweza kwenda moja kwa moja fainali, lakini hiyo ya Simba ilikuwepo na utata.
Mzee, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Vipi kuligusia hilo?
Hapo sasa umejileta mwenyewe. Kwa sababu mimi kwa kumbukumbu zangu, mimi ni kijana. Kwa kumbukumbu zangu mechi kipindi ambacho Yanga anacheza robo finali na anacheza klabu bingwa nani shirikisho, anaenda
Ndio.
Tukafika finali.
finali. Sidhani kama kuna timu ya maana aliyokutana nayo.
Kama zilifika
Kwa hiyo ni team line line.
Mzee, sikiliza, ngoja wewe tusibishane. Hiyo TP Mazembe anayosema yeye ilipigwa na wote. Yaani ni kama vile ni mahali ambapo kila mtu anaenda kujitungulia hapo mwenye matunda anakula mwenyewe, hakuna mlinzi. Umesikia?
Ndio.
Huyo aliyecheza naye nusu finali ni nani? Anamkumbuka? Alikuwa ameshashuka daraja, yuko nafasi ya pili kutoka chini. Anacheza wewe, mtu kama yuko bora, anacheza nusu finali, yuko chini anashuka daraja, hiyo ni timu?
alifikaje huko sasa?
Nisikilize. Timu ilikuwa mbovu ile.
Mzee, nataka sikiliza nikwambie bana.
Alafu mtu unacheza na timu inaitwa Asas. Ngoja kwanza, ngoja kwanza mzee. Ngoja, timu inaitwa Asas.
Timu yoyote ikifika, timu yoyote
Ngoja kwanza.
Ngoja tumsikilize
ikishiriki,
Yaani timu inaitwa Asas inauza maziwa, unacheza nayo.
kwanza. Ngoja tumsikilize kwanza.
Imekuja na basi mpaka hapa. Watu wamekuja wamevimba miguu kama mama wajawazito. Alafu unakuja kutuambia eti kwamba ile ni timu ile.
Sawa, mzee lipi la
mkuu, mimi niseme hivi, timu yoyote ile ikisha pangiwa kucheza michuano hiyo ni timu bora, kwa sababu ni lazima kuna timu ambazo wamewatoa ndio wao wakaingia kwenye hizo nafasi.
Watu wamekuja na basi hapa.
Kwa hiyo anaposema kwamba wale ni wachovu, hayo ni maneno ya mkosaji.
Nataka nikuulize. Ngoja kwanza nimuulize swali.
Mzee anasema kwamba
Si wakati tunacheza sisi, atuambie ni timu gani ambayo tumecheza nayo imeshuka daraja.
mzee anasema kwamba zile zinashiriki klabu bingwa. Inakuwaje sasa wanashiriki klabu bingwa alafu wakiweza kuwafunga inakuwa ni utofauti?
Ngoja kwanza. Ameshiriki. Hebu atuambie zile timu sasa hivi ziko wapi? Anijibu hapa sasa hivi zile timu ziko wapi? Marumo yuko wapi? Asasi yuko wapi? Sijui nani nani wote waliocheza nao hawa yuko wapi sasa hivi?
Kwa hiyo nataka kusema Yanga waliweza kubahatika kwa kuweza kupata timu line line.
Ni bahati ilitokea. Ile ni bahati ile. Ase mzee, ile ilikuwa bahati.
Sikia brother, basi tuseme wao wana uzoefu na kimataifa. Sisi basi ligi yetu. Tuache ligi sana, ligi yetu basi.
Kwa hiyo kimataifa waachie Simba.
Zuberi Cup basi tuacheni sisi kombe la loser.
Sasa kuna utofauti hapo kati ya ligi na kimataifa, wapi unaona ni sehemu ambayo ni ipo juu
Watu
Na huwezi kwenda
zaidi?
juu iko kimataifa.
kimataifa, huwezi kwenda kimataifa kama hujaanzia kwenye ligi huku.
Bado hujaanza shirikisho.
Yaani uanze huku ndio uende juu. Huwezi kuanzia juu kashuka chini. Kwa hiyo ili uonekane bora kule, lazima kwanza uonekane bora kwenye ligi yako ya ndani. Si ndio? Unakuwa bingwa au kama sio bingwa hata nafasi ya pili au ya tatu ndio unacheza kimataifa kule. Lakini kama ukishika nafasi ya tano ya sita huwezi kwenda kimataifa.
Sawa.
Sasa ndo maana sisi tunaonekana kwa sababu tunapambania nafasi yetu. Umesikia bwana?
Ndio.
Tunaipambania nafasi, ndio maana tunaona tuko pale. Na mimi siku zote tunaposema wewe ni bora kwenye ligi yetu na sisi ni bora kwenye kimataifa, it means ni kwamba tuseme wewe una tofauti na Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru waga uvukagi mpaka.
Raundi hii nataka tujue.
Ulishaona Mwenge wa Uhuru unaenda Kenya?
Msimu tuko wote kimataifa. Nataka tujue nani raundi hii nataka tujue.
Sawa, tuko wote. Tuko wote tunataka tuonyeshane. Kwani wewe tulishakutana klabu bingwa huko huko na ukaniacha nikaendelea.
Raundi hii ndio tutajua. Raundi hii nataka nijue.
Sasa round hii bado haijafika.
Raundi
Unasubiri tuone.
Labda mimi niseme hivi, timu ambayo kwa kweli ni mbovu inaweza kuchukua kuanzia Ngao, Mapinduzi Cup, ile nani, yani makombe yote.
yote Jangwani makombe yanalemea.
Yani sisi bwana wananchi, hata hichi kikombe cha kahawa kama kinagombaniwa, sisi lazima tukichukue, hatukiachi. Kikombe cha kahawa hichi kama kikiambiwa kwamba kinashindaniwa, sisi tunachukua.
Yaani mimi nataka nimwambie huyu mzee.
Hatuachi kitu mzee. Hao watakuwa wanaangalia.
Nataka nimwambie mzee hivi, hakuna aliyesema kwamba Yanga ni mbovu.
Sawa, ngoja.
Mzee, hiyo kauli mimi ufute hiyo kauli, hamna mtu aliyesema kwamba Yanga ni mbovu.
Unajua unapozungumza kwamba tumecheza na watu wabovu, ni kwamba ni watu wa kiwango chetu, si ndio?
Sasa ninamaanisha kwamba Yanga alikuwa bora, wale walikuwa wabovu. Ndio maana yangu. Mimi sisema kwamba Yanga ni mbovu hata saa moja.
Ndio.
Ila kimataifa Yanga huwaga hawezi kumfikia Simba rekodi zake. Na hilo analijua. Sio kwamba alijui. Kwa hiyo tuseme Yanga yeye ni sawa na Mwenge wa Uhuru tu.
Sawa.
Kuvuka mipaka uende nje ya nchi sijawahi kuona hata siku moja. Mwenge wa Uhuru hujawahi kwenda Kenya, hujaenda kwenda Burundi, Rwanda hujawahi kwenda.
Sawa, sawa. Unalipi la kumalizia hapo?
Mimi la kumalizia ni kwamba tumesajili msimu huu. Yanga ameboresha, Simba amezidi kuboresha zaidi. Tunachosubiri sasa hivi ni kuona kwamba sasa hivi ligi ianze, maana ligi inaanza mwezi wa 9.
Wa 9 tarehe 16 tu hapo.
Tuone sasa kila mtu alete chuma chake alichokinunua, kama ni chuma chakavu tutajua. Yaani hilo iko hivyo. Iko hivyo.
Tutajua ni chakavu au kipi?
Tutajua kama tunaenda kuoga na watoto ama tunaoga na watu wazima wenzetu. Tutajua. Umesikia bwana?
Mimi bwana, kitu nilichokuwa nataka nimwambie huyu mtani wangu bwana, siku zote yani kuna kitu kimoja mimi huwa kinanichosha.
Kitu gani hicho?
Wakicheza game akishinda anasema huu ubingwa ni wetu, lakini siku akitoa draw akifungwa anasema tunajenga kikosi, tunajenga timu.
Kwa hiyo wana kichaka cha kusema kwamba wanajenga timu.
Yani hiyo imeshakuwa ndio kauli mbiu yao kwamba tunajenga timu, tunajenga timu, tunajenga timu.
Unataka tuongee mpaka kesho asubuhi hapa.
Unaona?
Kwa sababu ngoja nikwambie.
Sasa sijui hiyo timu hebu atuambie bwana, timu itakamilika lini bwana?
Yaani iko hivi.
Sawa, anasema kwamba mnajenga timu
Kitu moja, huyu akitaka tuongee mpaka kesho asubuhi hapa.
kwa msimu ujao. Tumalizie kwa msimu ujao bado Simba inajenga timu au
Ngoja kwanza nataka nimjibu swala moja. Ngoja kwanza. Huyu anasema tukicheza tukishinda game moja tunasema tunachukua ubingwa. Tukifungwa tunajenga timu. Lakini nataka nimuulize hiyo kauli anaozungumza ni nani?
Anasema anaozungumza ni nani?
Wanaozungumza ni wakina nani? Kama ni wachezaji atuambie.
Hiyo kauli anasema msemaji wa Simba Na mashabiki kama tulivyokuwa huku kwamba jamani, sikieni viongozi wetu wanasema kwamba sisi tunajenga kikosi, na ni ukweli. Si mmeona kwamba jamani tuna wachezaji wapya na nini, lakini sisi kuna msimu tulichukua wachezaji karibu kikosi, tulianzia kocha, chukua kocha mpya, tukachukua benchi la ufundi na wachezaji, lakini moto ni ule ule. Tumebadilisha makocha mara tatu mfululizo, lakini kila anayeingia anaendeleza pale pale mwenzako alikaachia.
Sawa, nikushukuru.
Gusa achia, twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Yeah.
Sawa, niwashukuru ndugu zangu. Mama nao hawapo nyuma kwenye swala zima la michezo. Moja kwa moja tuweza kujua pia vema vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Dada kwema?
Kwema kaka.
Sawa, unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Mary Nelson, ni mshabiki wa Simba.
Ni mshabiki wa Simba. Pengine tutarajie kipi kwa wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao, kwa sababu wameweza kupoteza mara 4 mfululizo?
Kuchukua ubingwa.
Unatarajia kuchukua ubingwa?
Ndio.
Ni kipi ambacho naona kinaweza kisababisha kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuchukua ubingwa?
Kwa sababu wamesajili vizuri msimu huu. Lazima mwakani tuchukue ubingwa.
Ndio. Kwa hiyo lazima mwakani ubingwa uweze kuchukuliwa.
Ndio tutachukua.
Sawa. Una uhakika kwamba itaweza ikawa ni kweli, kwa sababu Yanga naye pia ameweza kusajili vyuma ambavyo ni vya moto kweli kweli. Pengine haujana wasiwasi kwa Simba na Yanga pia mara 5 mfululizo Yanga ameshaweza kuwafunga.
Hapana, msimu huu tumejipanga kisawasawa, lazima tuchukue ubingwa. Ubingwa ni wa kwetu, Yanga hawezi kutupita tena.
Yanga hawezi kuwafanya kitu. Ni mchezaji gani ambao unamkubali sana kwenye kikosi pale cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Ndio. Mimi namkubali Elie Mpanzu.
Kwa nini unamkubali Elie Mpanzu?
Ni mchezaji bora sana, nampenda sana Elie Mpanzu.
Sawa, na Mpanzu ukisikia leo ameweza kuondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani itakuwa ni mwisho wako kuweza kushabikia Simba?
Hapana, nitaumia sana. Lakini haitakuwa mwisho, bado bali nitaendelea tu.
Ndio. Tofauti na Mpanzu,
Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper. Sawa, naye akiondoka, kwa sababu na yeye ana tetesi za kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Simba.
Haezi kuondoka yule. Yule ni mchezaji mkuu wa Simba kabisa, haezi kuondoka.
Sawa, ukikutana na kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi, ni kipi ambacho unaweza ukamwambia kwenye kikosi kwamba kuboresha, au ni kipi ambacho unaweza ukamgusia kocha kuhusiana na swala zima la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi nitamwambia aendelee kuwafundisha wachezaji vizuri, waelewe, wajue namna gani ya kucheza ili waweze kuchukua ubingwa mwakani.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Sawa, au una la kujazia?
La kujazia sina kwa kweli, lakini mwakani bingwa Simba.
Kwa hiyo Simba bingwa.
Kabisa.
Sawa, nikushukuru sana. Na mtazamaji, muona kina dada nao ni wa moto kweli kweli mkoani Kilimanjaro hapa. Kama walivyoweza kutueleza ni shabiki wa Simba kindakindaki na amesema namkubali Mpanzu kweli kweli. Nikutakia wakati mwema, bye bye.